Kile ambacho nataka tusikie. Naomba weka wepesi kwenye ulimi wangu. Naomba Mungu Roho Mtakatifu angaza fahamu zangu nikaweze kuona na kuelewa kile ambacho unataka nikifikishe kwa watu hawa kama ulivyokusudia. Nami naahidi uaminifu na unyenyekevu muda huu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Wiki tumeanza somo hili ni muda mrefu la Rehobothi, tunaendelea na tuko kwenye lile eneo la ile theme yetu ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulikuwa kwenye kile kipengele cha Mungu anajifunua kama neno. Mwanzo 1 ule mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru na ikawa nini? Nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukachambua eneo la neno wiki iliyopita, ile iliyopita tukaingia kwenye, nikasema nitachambua sasa ni ile kwa nini anajifunua kama neno, na tukaanza kipengele cha kwanza kwenye eneo lile kwamba kwa nini Mungu anafanya hivyo. Nakumbuka tuliingia, tulisema kitu kinasema, tulifika mahali panasema neno la Mungu linatoa mwongozo katika maeneo yote ya maisha yetu. Neno la Mungu ndilo linatoa mwongozo sahihi wa maeneo yote ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikujulishe kama nilivyosema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Vyote ambavyo vinaendelea leo tunaviona hapa duniani na tunavitumia. Mungu ameruhusu vitusaidie kwenye kuwezesha mambo. Pesa inawezesha mambo, elimu inawezesha mambo, ujuzi mbalimbali unawezesha mambo, connection zinaweza zikasaidia. Lakini naomba nikwambie vyote hivyo ambavyo tunavitumia leo kama vitu sahihi kutupeleka kwenye maeneo sahihi, iwe ni kiafya, iwe ni kiuchumi, iwe ni kijamii, kimahusiano, vyote hivyo msingi wake, chanzo chake ni neno. Sema chanzo chake ni neno. Sasa sidhani kama unahitaji kupewa ndizi ya kuiva ule. Mimi nadhani unahitaji ufundishwe namna ya kulima shamba la migomba ili wewe unajivunia ndizi unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa sababu hiyo basi tunalihitaji neno. Sasa twende vizuri katika neno hili, tunalihitaji neno la Mungu. Na siku ile nakumbuka mara moja tulisoma andiko hili katika vipindi mbalimbali vya majaribu. Kwa nini tunahitaji neno lituongoze katika vipindi mbalimbali vya majaribu? Ile Wakorintho wa kwanza 10:13. Na sasa personify it, jisomee mwenyewe. Amen. Amen. Twende 1 2, twende sasa. Jaribu alikunipata mimi isipokuwa lililo kawaida yangu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata niacha nijaribiwe kupita nifanyaje niwezavyo. Jaribu alikunipata mimi isipokuwa ni lile la kawaida yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watakatifu. Huu ni ukiri. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa jibu, unatoa mwongozo kwa wale wote ambao wanajifikia wako kwenye hatua ya mwisho ya kuharibikiwa, kwa kusema nimefikia hapa kwa sababu ya majaribu, nimefikia hapa kwa sababu ya magonjwa, nimefikia hapa kwa sababu ya hili. Rafiki mpenzi, huo ni udhaifu na ni zao au ni ishara au ushahidi wa kweli ya kwamba ulikosa malezi sahihi ya Kikristo ambayo tunaita Biblia inasema maziwa yasiyonifanyaje nini watakatifu? Maziwa yasiyoghoshiwa, ya tamanini hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikosa. Ungekuwa unalijua neno la Mungu, huwezi hata siku moja kudhania au kufikiria kwamba kuna jaribu lolote shetani anaweza kulileta kwenye maisha yako likakutoa kwa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kufikiria hivyo ni ishara ya kwamba ulishaanguka, ulisharudi nyuma, huna Mungu. Na kama unaye basi wewe ni mchanga. Basi nashukuru kama utakuwa kwenye status hii ya mchanga, nikufundishe, pokea hili neno utoke hapo kwa jina la Yesu. Maandiko yanakataa, hakuna uwezekano wa mshirika wa muamini kuanguka, kushindwa kwa sababu ya majaribu. Maana sema wazi majaribu, turudie wote, 1 2 3, sema majaribu hayajanipata isipokuwa ni yale ambayo Isipokuwa ni yale ambayo ni ya kawaida yangu ninayaweza, ila na Mungu ninayemtumikia, sema kwa imani, na Mungu ninayemtumikia, na Mungu ninayemtumikia mchana na usiku ni mwaminifu, hawezi kuniacha niangamie na jaribu hili. Nijapopita kwenye uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake haviniachi, vitanifariji. Nijapopita kwenye moto mkali, sintateketea katika jina la Yesu. Hata kama nitaungua, sintateketea. Nijapopita kwenye maji mengi, hayatanighari. Kisha Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ukweli. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu. Kaa mbali na jamii, kaa mbali na kizazi, kaa mbali na mwanamke, kaa mbali na mwanaume ambaye bado yupo kwenye shimo hilo. Nani kanielewa mpaka hapo? Unamwambia mwenzio mgongo unauma, anakwambia we mgongo tu, mimi daktari kaniambia mshipa wa moyo mmoja umeziba. Yaani maana yake unachoniambia ni kidogo sana. Huyo mtu kaa naye mbali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu sasa unamwambia mzee, ninapitia jaribu hili, utashangaa unapitia jaribu hili, yeye anakuambia jitie nguvu katika jina la Yesu. Amina. Hiyo ni kawaida tu. Haleluya watakatifu. Mimi nilipitia mara tatu ya hilo na leo nimesimama katika jina la Yesu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Bwana, masomo yameniharibikia, nina sabu, nimeshindwa kusapua. Hii unashangaa lenzio ninakujibu usiogope. Mwenzio semista iliyopita nilikuwa nazo 6, Bwana akanisaidia, nimepambana, nimeziondoa zote na ninaendelea kwa jina la Yesu. Sasa ujikute na rafiki wa kwenye korongo, sema wa kwenye korongo, sema wa kwenye korongo. Unamwambia unazo 3, sijui nitafanyaje. Anakuambia mzee, wewe hujui kuendesha bodaboda. Anakuambia bwana, maisha kwani lazima kusoma? Mbona kuna namna nyingi tu za kuishi. Huyo sio mtu, kaa naye mbali. Jaribu alikukupata isipokuwa ni la kawaida yako, na Mungu ni mwaminifu, atakutokelezea msaada katika jina la Yesu. Usikubali kuinama, usikubali kudhoofishwa kwa kelele na takataka za adui. Sema amina katika jina la Bwana. That's why Mungu akatujitambulisha kama neno. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Unapolisikia neno ukaliamini, naomba nikujulishe ni hivi, unameza Mungu mzima mzima. Anasema tazama, ninabisha hodi, mtu akinifungulia mimi Mungu nitaingia ndani yake. Ni ukweli kabisa, anamaanisha ataingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakula pamoja nawe. Ali ugali, ali pilau wala nyama, anakula nini? Chakula chake neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unavyokula pamoja na Mungu chakula cha aina ya Mungu, baada ya muda DNA yako, tabia zako zitabadilika. Rafiki mpenzi, ng'ombe ni ng'ombe kwa sababu anakula majani, simba ni simba kwa sababu anakula nyama, katika jina la Yesu. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Nilikwambia usitafute mlango hata siku moja. Yeye ndio huwa anatengeneza milango mwenyewe. Wakristo wengi hapa ndipo walipokamatiwa, na kwenye kona hii ukikamatwa utoboi. Kuna watu walikamatwa toka vijana mpaka leo wanahemea mashine na hawajatoboa. Walifanya kosa gani? Walitafuta mlango. Mimi naomba nikwambie, ukitafuta mlango utatokea kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwache Bwana mwenyewe akufanyie nini jamani? Mlango. Why? Ni wa rehema. Ingawa sikushauri kupata mlango, kwa sababu mlango maana yake umeshindwa kusurvive. Anaona unataka kuharibikiwa, anakutolea kwenye kimlango cha nyuma. Sawa? Uende kwenye reviving point, maana ulitaka kumalizika, utiwe nguvu, ufungwe fungwe, upulizwe, uwekewe oxygen, alafu ukimaliza huo unarudishwa upya kwenye darasa lile lile. Songa mbele kwa jina la Yesu. Lakini kwa nini sasa? Kwa nini Mungu ametupatia neno lituongoze? Nisikilize. Mungu ametupatia neno lituongoze.
Moja ya sababu, Mungu ana makusudi na maisha yetu. Hakutuumba akatuacha tujishie tunavyotaka. My brother, my sister, wewe ni jibu la swali fulani ambalo lilitokea. Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, kuna issue kwenye ulimwengu wa roho, usichukulie kirahisi kabisa. Mungu ana makusudi na maisha yako. Amina watakatifu. Ndio maana amekupa neno. Sawa sawa, sawa sawa. Miaka 11 iliyopita kwenye ile chronological ya Mungu ya mambo yake, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna issue Mungu aliilaunch katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kizazi hiki. Sawa sawa. Na jibu la hiyo issue, amen, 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 amen. Akupatikana mwanadamu aliyeko duniani na atakaye kuwepo mwenye uwezo wa kuitatua. Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu atakayekuja kutatua jambo hili. Tutafanyaje? Wakatafuta mwanamke mwaminifu akapatikana, mama Kishoa, akawekwa ndani yake. Huyu mtoto amebeba kusudi la Mungu, na akilelewa kwenye njia impasayo, dunia itakuja kumshukuru Mungu kwa kuumbwa kwa huyu mtoto katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana katika jina la Bwana. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Na yabarikiwe matumbo ya wanawake wote mlioko hapa ambao mlikubali kubeba makusudi ya Mungu kwenye matumbo yenu, na ndio hawa watoto waliozaliwa na sisi. Piga makofi kwa Bwana katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo sasa Mungu akatupatia neno. Why? Njia zake ziko juu sana, tena hazichunguziki kwa akili za kawaida, ila ukikaa kwenye neno unaweza ukazielewa. Sema, hebu weka mkono kifuani, sema nakushukuru Bwana, nakushukuru Bwana, maana mimi nipo kwa kusudi maalum, sija duniani kuzurura. Wangapi wanaamini nipo kwa kusudi maalum? Mungu ana kusudi na wewe. Nawaambiaga watu kila siku. Ndio maana huwezi kunishawishi mimi eti nilegeze viwango vya kweli ya neno la Mungu eti kwa sababu ya umaskini wako nikuhurumie, au kwa sababu ya utajiri wako nikulambe miguu. Never, katika jina la Bwana. Nipo kwa kusudi la mamlaka iliyo juu kuliko yoyote duniani, na wewe upo kwa kusudi la mamlaka iliyo juu kuliko yoyote duniani. Hembu simama, tembea kifua mbele kulikamilisha kusudi la Bwana na mamlaka ya kukuwezesha, namna ya kukuwezesha Mungu ametupatia neno. Kitabu kile cha Yeremia 1:5-4 na Yeremia 29:11, Yeremia 9:11, Yeremia 1:4-5 utasoma peke yako, lakini msomaji wangu mpenzi, media niwekee 29:11. Mungu ana kusudi na maisha yangu katika jina la Yesu. Funga macho yako dakika moja. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, nimechoka kuzunguka, nimechoka kuhangaika. Naomba Roho Mtakatifu lifunue kusudi lako, liangaze kusudi lako, liangaze kusudi langu. Acha neno lako liliangaze kusudi lako ndani yangu, nilione, niliishi kwa jina la Yesu, amen. Nikwambia habari njema nyepesi tu, rafiki mpenzi, ukilijua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, mimi sikufichi, kuna jasho linakutoka halitaka likutoke. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Kuna magonjwa unaugua, utajua hata yaliondokaje kwenye mwili wako. Hutajua hata yaliondokaje kwenye mwili wako. Kuna vitu binti yangu Mungu atakutendea, hutaamini. Hebu angalia anasemaje pale. Anasema hivi, maana, twende 1 2 3 kanisa. Maana nayajua sasa personify it. Maana Bwana unayejua na mimi ninajua mawazo unayoniwazia mimi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kunipa tumaini siku zangu za sasa na baadaye. Hello. Mbingu hazijakaa tu kama unavyofikiria. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Utanielewa baadaye. Dunia inaenda, kuna kizazi kinatokea sasa hivi hakielewi kinakotoka wala kinakoenda. Sasa ukiweza kutengeneza mtoto Akawa na uwezo wa kuelewa alikotoka, alipo na anapoenda, utapeta katika jina la Bwana. Ni kizazi kinakuja cha kukusanya tu, wala jote hakuna hata kutoa jasho, maana mamburula wamejaa kila mahali. Haleluya jamani, sitaki ukosee katika jina la Yesu. Mungu anakuwazia mawazo makubwa. Amen. Hajakaa tu kule mbinguni kivivu, amekaa na jadili na ule utatu. Bwana asifiwe sana. Within a second mafaili billions yanapita na anayasoma yote na anayaelewa na anayacorrect. Mojawapo ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayachambua mawazo yake, sio mawazo yako. Hajasema Mungu hawazi mawazo yako, ni ya kwake, ila anamuwazia nani? Mfano halisi ni huu. Ayubu alikuwa anaendesha miradi sawa sawa, makampuni. Nafahamu Ayubu alikuwa tajiri dunia nzima ya wakati ule, hakuna anayemfikia. Shetani mwenyewe anakiri ana mali zimetapakaa dunia, anasema dunia yote imefunikwa na baraka zake. Wakati Ayubu anaangalia mipango inavyotoka, stocks zinavyoingia in and out, wakati anaangalia ustawi wa watoto wake, ana watoto 10, alafu wote ni viwembe, sio mamburula. Yani amenyoroka sawa sawa, takatifu. Wakati yeye anaangalia mambo sawa sawa, Biblia inasemaje? Mungu ana kikao kinamjadili nani? Huyo Ayubu. Umeona shida iliyoko sasa? Yaani hivi naongea na wewe hapa, kwa taarifa yako kuna kitu kinaendelea mbinguni juu yako. Sasa jitahidi sana, kaa chonjo. Kama hauko vizuri wanakula kichwa. Ona, na maamuzi ya vikao vile huwa hayakuhusishi wewe. Unanisikia mama? Ndio maana ukiona mtu anacheza cheza na Mungu, anacheza cheza na wokovu, eti ibada hamna, unaahirisha ibada kiuniuni tu. Huyu mtu angalia kichwa yake. Kuna vikao vinafanyika kuhusu wewe mama Ebeneza. Mbaya zaidi, ingawa kwa Mungu sio mbaya, sawa takatifu eh? Maamuzi ya hicho kikao wewe uhusishwi. Yaani yanaamuliwa juu yako juu kwa juu. Wewe huna hili huna lile. Mungu amesharuhusu. Shetani ameambiwa kapige magonjwa. Huna hili huna lile. Shetani mzima mzima ameambiwa na Mungu, nenda kapige yule baba magonjwa. Niambie mwanangu, tuna ni pa kucheza hapa. Huhusishwi wala uulizwi. Una hali gani? Upo tayari au uko tayari? Mbingu zinaamua ondoa mali yote. Ile duka linafunguliwa saa ngapi? Mlango unafunguliwa wote siku hizi. Usione vitu vinaenda unasema I'm telling you, mnaweza ukajikuta ni Mkristo wenye ma frustration, lakini sababu ni kutokujua neno la Mungu. Huhusishwi, shule inaharibika. Huhusishwi, anaruhusiwa nenda kapige watoto. Watoto wanakufa wote. Hahusiki na hajahusishwa. Ni kikao kimeamua kapige watoto. Hivi huyu ndio Mungu tunayemwabudu. Mumjue kwa pande zote. Yuko juu sana. Sasa nini faida yako? Usalama wako uko wapi? Embu lijue neno lake katika jina la Yesu. Kwa sababu hata maamuzi yake huwa akiamua huwa yana comply na neno. Ndio kitu pekee kitakusalimisha. Utaona aliporuhusu magonjwa kwa maisha ya Ayubu, unaona Ayubu kilichomponya ni nini? Alilijua neno. Akasema hata ngozi hii ikifanyaje? Ikiharibika, najua neno, mtetezi wangu yupo hai, hata pasipo mwili huu nitamuona nani? Bwana, najua sintokufa bali nitafanyaje? Nitaishi. Sawa sawa takatifu. Sawa sawa. Twende sasa kwenye mfano halisi. Sema mfano halisi. Kipengele hichi cha maongozi ya neno, na chambua hilo neno sasa kwenye uhalisia. Sasa twende kwenye mtu mfano halisi, tumuingize pale Elia. Sema Elia. Nasema tena, anakuwazia wakati we haupo. Mawazo yake yako juu, lakini whether yatakuathiri positive or negative, elewa kitu kimoja ulio, mawazo ya Mungu ni mema. Jamani wanangu wapenzi, elewa tu jambo moja, mawazo ya Mungu ni mema. Ndio maana tunadhoofika wakati fulani, tunatia huruma, lakini tunasema tu neno moja, najua neno moja, Mungu ananiwazia mema. Haleluya. Hey! Mfano nitaenda kutumia maisha ya Elia. Tukajifunza, tuende kwenye kitabu chetu cha kuanzia Wafalme wa Kwanza 17:1-9. Wafalme wa Kwanza, nisikilize na kupa mfano halisi wa somo hili sasa. Sawa sawa jamani, eh? Sawa sawa. Basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele Zake. Twende. Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Zingatia, ila kwa neno langu. Mvua ilikoma haikukoma? Mvua ilikoma haikukoma? Mstari unaofuatia, yeye akatoa neno lako. Yeye akatoa neno la Eliya lilitangulia. Mungu na yeye akatamka neno. Hili ni la Mungu sasa. Lile la kwanza ni la nani? Ni la Eliya, lilitimia. Sawa sawa, eh? Sawa sawa mzee Nshoma, eh? Sasa Mungu naye akatoa la kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize na kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutoke mahali twende mahali fulani pamoja na wewe. Neno la Bwana likamjia kusema, lile ni la kwake, la Bwana linakuja sasa. Ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki. Mbona usomi na mimi? Ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Twende mbele. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Twende haraka. Basi akaenda akafanya kama alivyosema nani? Sema kama akafanya kama alivyosema Bwana. Sirudie hapo. Kwa kuwa alikwenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Twende haraka mpaka mstari wa 9. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Kwa hiyo chakula alipata na kinywaji alipata, si ndio eh? Si ndio watakatifu? Zingatia, alitamka neno lake, ukame ukatokea. Amina eh? Amina. Wakati ametamka neno lake, ukame ukatokea. Mungu naye akatamka neno lake, akaondoka. Sawa sawa. Kunguru akatokea na mto ukafanyaje? Ukatokea na nyama zikatokea. Mungu anataka ule vizuri. Mwambie mwenzio kulaga vizuri kwa jina la Yesu. Mwambie kula vizuri wewe kwa jina la Yesu. Mwambie kula vizuri. Na kama uko na mke wako mwambie nipikiage vizuri. Iko mbele kuna somo lake hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikafanyaje? Hicho kijito kilichokauka ni kile ambacho alikitengeneza nani? Nani? Nani jamani? Kikafanyaje? Zingatia. Kikakauka. Twende mbele. Halafu ikawaje tena? Kikakauka kwa sababu mvua ilikuwaje, ifanyaje? Haikunyesha katika nchi. Nani alisababisha mvua isinyeshe? Nani alisababisha mvua isinyeshe? Eliya. Twende vizuri, tunaelewana. Neno la Bwana likamjia tena likasema, sawa sawa, eh? Sawa sawa, twende haraka. Ondoka uende wapi? Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mwisho mstari wa 9, ndio huo wa 9. Sasa nisikilize, naongelea neno la Mungu kwenye component ya kuongozwa na neno, na nimesha kufundisha pale juu na umepata kitu najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mawili ya msingi tunayaona hapa. Anamwambia ondoka hapa. Ondoka wapi? Hapa. Hapa ni wapi? Tunaona pale alipokuwa Elisha palikuwa ni kwenye ule mji, sawa sawa takatifu, palikuwaga pazuri, lakini kutokana na sababu mbalimbali na nyingine zilizosababishwa na yeye mwenyewe, pale pale paliharibika. Sawa sawa, sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu, kwamba wewe mwenyewe unaweza ukawa sababu, mama sawa upo, ya kuharibu mahali pale ambapo Mungu alikuweka. Yaani Matthew, wewe mwenyewe unaweza ukawa chanzo cha ile kuharibika. Wewe mwenyewe unaweza ukawa ni sababu ya hayo maradhi yasiyoondoka kwenye boma. Nani amenielewa anachoongea hapa? Nani anaelewa anachoongea hapa? Neema ya Mungu ikakomeshwa kwa sababu ya nini? Mvua haikufanyaje? Haikunyesha. Ambaye aliyesababisha isinyeshe ni nani? Ni Eliya. Tuko pamoja watakatifu. Kwa hiyo be carefully na maneno unatamka. Sawa sawa watakatifu. Uwe makini sana, usiishi ovyo ovyo. Uwe makini na vitu unaongea. Wangapi tunaelewana? Wangapi tuko pamoja? Vitu haviendi, sikatai. Unaniambia mchungaji tuombe, na mimi naomba viende, sawa sawa. Na tunafunga viende, lakini unashangaa viende. Naomba nikwambie shida sio Mungu. Na hebu turudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Nani alisababisha viwe hivi? Sawa sawa. Uliwahi kusema mwenyewe, uliwahi kufanya mwenyewe na umesahau. Maana nawafundishaga watu, wewe kama una matatizo, kati ya vitu vya kumwomba Mungu sana, muombage Mungu akupage akili ya kutokusahau. Maana watu wengi wenye mavurugu vurugu, mavaravaru kwenye maisha, moja ya tatizo walilonalo ni usahaulifu.
Wangelikuwaga wanakumbuka kuna vitu wasingekuwa wanavipitia tena. Sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu. Pale ondoka hapa. Hapa ni wapi? Nimekuchambulia. Ni mahali penye sifa ambazo kiukweli sio nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Ni mahali palipokuwa kama pamelaaniwa, hakukuwa na kitu chochote. Yaani ni kama maisha yalikuwa yamestuck. Sema kuna watu wanaishi wako kwenye mazingira kama haya, kweli sio kweli? Yaani kile alichokuwa anapitia Elia kabisa unaweza kukuta nao ndio unachokipitia. Iko neema naomba ikutokee leo, uondoke hapo katika jina la Yesu. Nasema iko neema, nataka leo Bwana akutoe hapo katika jina la Yesu. Uwezo anao, kipawa anacho, akili anazo, mipango anayo, lakini vitu haviendi. Hallelujah. Hallelujah. Why? Kuna vitu alitamka yeye mwenyewe, alishazuia mvua mahali pale. Sawa sawa. Ukawa kuna mvua. Alipalani mahali pale na yeye anaishi hapo hapo. Mambo yakawa yameharibika. Hapa ni mapi? Nimekupa neno lile, ondoka hapa. Palikuwa pana hali gani? Palikuwa pana vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hayo, tunaona Elia bado alikuwa mahali pale tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anamwamuru Elia, ondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka hapa, uende pale, uende kule. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya watakatifu. Ukisoma sura ya 17 mpaka ya 21, nisikilize vizuri, utaona mfumo, niangalie nielewe, utaratibu wa maisha ya Elia. Maana tunamtamanigi Mungu wa Elia, si ndio hivyo? Mungu wa Elia. Ngoja nikufundishe Elia alivyokuwa, ili huyo Mungu awe wa kwako katika jina la Bwana. Naomba baada ya somo hili makina Elia hapa waibuke wengine, uwe miongoni mwa Elia wengine kwa jina la Yesu. Wewe usiende kule moto umeshuka tu, kuna mwanzo alitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Kuna ana chanzo, ndio nakufundishia mimi kwenye hicho. Hayo mengine utaamua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia nenda pale, ondoka hapa. Cha kwanza ondoka. Ni tabia ya Mungu. Maisha ya Elia yote ukiyachunguza mpaka mwisho utaona ilikuwa nenda pale, si ndio hivyo? Baada ya muda anaambiwaje? Ondoka. Sawa sawa, nenda. Baada ya muda ondoka. Baada ya muda nenda. Baada ya muda ondoka. Leo kuna watu pale alipowekwa mara ya kwanza na Mungu amestack hapo hapo. Mzee, hauko salama. Hatuko hivyo, niwaambieni. Hatupo hivyo. Hatupo hivyo. Ibrahim maisha yake yalikuwa ni mfumo huo. Ondoka, anafika mahali. Nenda hivi, anaenda. Toka hapo, nenda hivi, anaenda. Sikiliza, Mungu anataka utoke hapo uende mahali pengine penye neema zaidi. Leo hii kwa jina la Yesu, lipokee kama linakufaa. Angalia watu wako, yani umeng'ang'ania kweli. Najua kwa nini unang'ang'ania. Maana kuna pepo shetani anapigaga mtu, unazoea matatizo. Yaani ni mgonjwa lakini wala huoni huo ugonjwa ni tatizo, unaishi nao, unaamka nao, unalala nao. Wewe acha mambo yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na nani? Na sisi, lakini aliomba kwa nini? Kwa bidii. Hautaki kuwa na bidii kwenye mambo yako. Unafanya vitu instant, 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 kri, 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 instant. Alafu unasema tulifanya, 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 mambo hayajakaa vizuri. Ulifanya nini wewe? Tukirudia hivyo ulivyofanya, kweli ndio tuka count kitu. Nilisoma, nilisoma, nimefeli. Hivi tukirudia namna yako ya kusoma, kweli tunaweza tuka count ulisoma wewe? Au tunaweza tukasema ulikuwa unazurura tuko shuleni na kuvuruga wenzio wasome? Nilifanya kazi, nimefanya kazi, hamna faida. Kweli tukirudi kuchunguza kazi ulizofanya, tupitie, tukae, tunaweza tukakaunti unafanyaga kazi wewe? Au tu umeweka tu umejibrandi kwamba ni mfanya biashara. Kweli wewe unafanya biashara wewe? Muulize mwenzio, hivi kweli tukija kwenye uhalisia hicho unachofanya unafanya? Muulize. Muulize, duka linafunguliwa saa 3. Na siku usipojisikia unafunga, unasema si la kwangu.
Huyu mume ananisumbua sana. Kweli una sifa za kuwa mke wewe? Usisumbuliwe. Aliharibu mwenyewe. Mungu anataka utoke. Sema natoka kwa jina la Yesu. Ondoka hapa. Using'ang'anie hapa. Amina. Amina. Eliya, hapa pameshaharibika, hapafai. Ashukuriwe Mungu, maandiko yanasema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kutii ni bora kuliko nini? Kutii ni bora kuliko nini watakatifu? Na watii wanakula mema ya nini? Ya nchi. Alitii akakubali. Why? Mungu anamwambia mara zote, Mungu anapokuagiza ondoka hapa, nenda pale, mara zote pale popote anakokuelekeza Mungu, mambo matatu yanaweza yakawepo hapo. Kwanza tutaangalia kwenye andiko tulilosoma, panatuthibitishia. Cha kwanza, palikuwa na maji. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Pale palipo pa kwanza palikuwa na maji. Pa kwanza palikuwa na maji. Alipoambiwa aondoke palikuwa pana maji. Palikuwa pana ustawi. Lakini B, palikuwa na chakula. Mchana na asubuhi na alikoondoka kilikuwepo chakula. Mara zote Mungu anapokuelekeza, ndio maana ametupa neno la Mungu, rafiki zangu wapenzi, ili utaona baada. Tunasema imani ni kuamini then kuona. Ila upuuzi ni kuona alafu ndo unaamini. Tusio kwenye kundi hilo eti tuamini mpaka tuone. Hapana, tunaamini then tunaona. Amesema niende, naenda kwa jina la Yesu. Ukitii ukakubali, utaona wema wa nchi. Angekaidi angebaki pale pale na angekufa. Pale ni mahali penye baraka. Pale alipoambiwa aende, sio baraka tu, sio baraka tu, ni mahali ambapo Mungu alikuwa anamkutanisha na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kutoka 33:5, 30, 31, utasoma kwa muda wako utaona. Pale alipomwambia aende ni mahali ambapo Mungu alijua atakutana na watu sahihi. Na watu sahihi walikuwa ni nini? Tumesoma walikuwa ni nini? Kunguru. Sema kunguru. Sema kunguru. Sema kunguru. Ndiye aliyekuwa mtu sahihi wakati ule. Kunguru alikuwa ni wa muhimu kwenye maisha ya Eliya kipindi kile kuliko watu wa kawaida. Usijifunge kwenye box. Usimweke Mungu wako kwenye box. Mungu ana namna nyingi za kukusaidia katika jina la Bwana. Na hii inawezekana kwa yale majitu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale alipoambiwa aende, kutii na kukubali kwenda pale kuliwezesha yeye kulifanikisha kusudi la Mungu. Sema kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Hapa kuna kitu ni kuonyeshe kiko wazi. Naomba rafiki yangu utatufungulia Wafilipi 4:19. Nikwambie kitu fulani hapa kwa dakika 2 au dakika 1. Ni hivi. Nimesema alipokubali kwenda pale, utaona kila kitu kilikaa vizuri. Kuna mahali Mungu anataka uende, na ukifika hapo utaona kila kitu kimebadilika. Naposema pale sasa simaanishi ni kwenda kifizikali. Naongelea kabisa physically, lakini ni vile vile katika nini? Roho. Change your mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka kwenye hilo kicho kizinga cha mawazo ulicho nacho. Wewe toka umezaliwa mpaka leo, si una akili? Si unawaza? Jumla ya mawazo yako ndio yamekuweka hapo. Wangapi wanaridhika na pale walipo? Wangapi tunaridhika na pale tulipo? Mimi sitaki hata kupaona nilipo. Haleluya. Naamini kuna mahali pazuri Mungu anataka niende, na ndio maana tumepewa neno hili leo, na tutaenda katika jina la Yesu. I'll teach you how to go there. Sawa sawa takatifu. Sawa sawa takatifu. Sawa sawa takatifu. Hapa nikwambie kitu. Usimweke Mungu kwenye box. Ni kawaida ya wanadamu tunapokuwa na matatizo, tumekwama, huwa tunatumia sana mwili huu kuyatatua. Niangalie machoni. Utaona unajikuta unaangalia aina ya watu.
Kwamba labda nikiwa na urio nitapata kaneema, nitapata chochote. Kuna watu unawapita ibada ikisha kama vile sio watu. Macho yako ibada ikisha umeshapita, nitahakikisha naonana na fulani. Na waukua kwa wafalme kina Ahabu aliyekuwa anawajua sawa sawa, au kuwa kwa manabii watu wakubwa kina Obedi aliyokuwa anawajua. Msaada wake, ona cha ajabu, Mungu alikuwa ameubeba, ameuweka kwa nani? Kwa kunguru, kitu kisichofaa. Na ukifuatilia ukweli wa maisha, watu wote ambao tumewahi kupata misaada tukatolewa kwenye mashimo fulani, tujirudishe, tusijitoe akili. Mara nyingi Mungu anatumia watu tusiowatarajia kututoa kwenye vitu fulani na kutupeleka mahali fulani. Mara nyingi Mungu hutumia vitu vidhaifu ambavyo tulikuwa tunavikanyaga, havifai, ndio hivyo Mungu anavitumia kututoa au kutusaidia. Haleluya watakatifu. Nani aliamini Yesu angeweza kuzaliwa na yule mwanamke bikira, tena Maria asiyejulikana? Kulikuwa kuna watoto wa makuhani, ndio maana walishindwa kumwamini Yesu Wayahudi, wakamwita seremala. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikwambie katika jina la Yesu, haijalishi uko kwenye hali gani, Mungu ana namna nyingi za kukusaidia. Jifunze kutulia katika jina la Yesu. Kubali kutii, kubali kubadilika, kubali kuondoka hapo. Haikuingia akilini eti niondoke hapa ambapo Mungu umeniweka, nimetumika hapa, nimetumikia hili taifa, nimehubiria hao watu, eti leo naambiwa ondoka, halafu hata ninapokuambia niende sipaelewi. Nafika anakutana na kunguru, alipotia alikuta kunguru anamletea nyama asubuhi na jioni. Usiweke Mungu kwenye kiboko, kwenye boksi. Mwambie mwenzio, muondoe Mungu kwenye boksi kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu kwenye boksi hata kusaidia. Haleluya watakatifu. Wangapi wako tayari kuondoka katika jina la Yesu? Wangapi wanaamini kabisa yule Mungu aliyekuwa anamtumikia Elia ndio Mungu wao katika jina la Bwana? Hataki ubaki hapo hapo. Haijalishi ulipatengeneza wewe, ulitoa mamimba, ulikataa wachumba, ulikuwa na lugha mbaya, wateja wakaondoka, umevuruga ofisini, barua ya kukushusha imeandikwa. Hiyo nakubali na mbingu zinajua ni wewe mwenyewe umesababisha mambo yawe hivi, lakini madamu upo kwenye kusudi la Mungu, anasema ondoka hapa katika jina la Yesu. Kuna mahali amekuwekea, kuna kunguru anakusubiri wakuhudumie mchana na usiku. Haleluya. Kunguru ni mwizi. Maana yake ni kwamba Mungu ataleta watu hata usiowategemea kukuhudumia mzee. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Tunaelewana watakatifu? Pesa haina shetani, haina nani. Pesa ni mwenye pesa ni yule aliyeandikwa kwenye noti pale. Amina. Pesa ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usianze kwa hizi pesa wewe, kama ni pesa itafute, itafute, itakuja. Bwana asifiwe sana jamani. Tunaelewana watakatifu? Kazi yako ni kutafuta, Mungu kazi yake ni kukubariki. We tafuta, yeye anafanyaje? Anabariki. Pokea likufae kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unajua iko hivi, nimekwambia pale, acha kuangalia watu. Mungu ana namna nyingi za kubariki. Hata andiko ambalo tumeliomba linasema hivi, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachofanyaje kihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. Sio kwa kadiri ya pesa ulizo nazo au watu ulio nao. Mungu atakubariki, Mungu atakusaidia kwa kadiri ya nini, Mzee Mabula? Kwa kadiri ya utajiri alionao yeye. Vipi anakusaidia? Anajua yeye mwenyewe. Haleluya watakatifu. Hebu kaza macho mtazame basi. Acha kuhangaika na vingine. Ondoka hapa, nenda pale. Kuna mali Mungu anataka ukubali leo kwenda. Na Elia akatii, akaenda pale, kunguru alileta, si ndio watakatifu? Mto uliibuka. Sawa sawa. Watu wote wanakufa kwa kukosa maji, yeye anaishi kwenye nini? Mto. Hii neema naomba iwe juu yako katika jina la Yesu. Naomba Bwana alete mto katika jina la Yesu wa baraka. Wakati Shinyanga wanasema hakuna uchumi, hakuna chochote, nasema mto wa baraka utaibuka ukikubali kuenda pale Mungu anataka. Tatizo umekaa hapo ulipo, na kuna vitu vingi nimekwambia unaweza ukajikuta ni wewe umesababisha pao hivyo, lakini wengine tulipo tumewekwa na mamizimu. Nilikutana na jamaa mmoja jana, kaja kunitembelea, mzee mzima. Kaona tuelewe, nikamwambia wewe unaitwa nani? Alinitajia jina. Na mimi naitwa Buabu akaniambia jina la maana ya jina lake ni maskini, mtu masikini. Nikamwambia wewe unaitwa jina lako maana yake maskini? Eh. Na unaitwa toka mtoto, ananiambia kwa ujasiri. Nani alikupa? Baba. Naona na unakubali kabisa ni maskini. Eh, mimi ni maskini. Ndio umeenda kuoa mke kwenye mtoto anaotoka kwenye familia. Umeolewa na mtoto anayetoka kwenye nyumba. Nyie mnaokurupuka kurupuka vijana tu. Nimemwona chaguo langu, wazee wa siku hizi mnatuingilia. Tu, wewe utaoa mtoto wa buabu. Yeye kabisa ndio mimi maskini. Wengine waliwekwa na mamizimu. Yaani unanyamaza, hakuna wa kusema mwenzie, kila mmoja ana lake. Mnaangaliana tu. Setting za kishetani. Matoto, vitoto ni vijinga, shule ikubali, unaweza ukapiga ukaua bure, set up. We mwenyewe ujielewi hivi, set up. Unajaribu leo kusema unataka, ndo nakufundisha, umesikia mheshimiwa? Set up. Set up. Unasania utatoka kwenye line ambazo uliwekewa na watu wa kwenu kienyeji yenyeji tu. Amina, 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 nimebarikiwa. Nakufundisha unisikie, alafu nikuelekeze cha kufanya, fanya, tuone kama utabakia na hiyo namna kwa jina la Yesu. Amen. Wangapi tuko pamoja kwa jina la Bwana? Unakuta anayewaita hata nyumbani, anayesema nyumbani nilishirikina tu. Mnataka mkae familia, mnayemta kaka mkubwa linaenda kuroga, ndo linakaa kikao. Linaenda linaisemea familia kwenye mamizimu yake huko. Ondoa katika, lazima tutoke hapo katika jina la Bwana. Eliya anakubali kutoka, kunguru analeta kile kilichokosekana. Mto unaibuka ambao hakufikiria. Wakati wengine wanakufa na kiu, yeye ana maji mpaka ya kuuza katika jina la Yesu. Baada ya kukaa pale muda fulani, wote mnajua, nimesoma pale na mmesoma maandiko yanasemaje? Rudisha ile andiko. Baada ya muda kile kijito kikafanyaje? Kikakauka. Na maandiko yanasema kwa sababu mvua haikunyesha, ambaye aliyeisimamisha ni nani? Ni Eliya. Hata kama Mungu amekuweka mahali, Christian, ondoka Dar es Salaam nenda Shinyanga, nimefika. Mimi hapa sio kwamba nimefika, nimeambiwa na Bwana nije, nimekuja. Kawaida kanuni ya Mungu inasema, principle inasema hivi, hapa baada ya muda nani, hapa pale ulipowekwa na Mungu, baada ya muda huwa panakuaga kama pale ulipotoka. Hata Mungu akikuweka mahali una enjoy, neema inakuja, mito ikaja. Baada ya muda pakawa pabaya kuliko pale alipofanyaje, alipotoka. Sasa nisikilize, si kwamba mahali Mungu akikufikisha, na nilishakufundisha hili somo hapa, ukifika ndio umefika. Hapana, ni mfumo wa Mungu, anataka maisha yako kila siku yawe na hatua mpya. Hey, Mungu anataka maisha yako kila siku yawe na hatua gani? Mpya. Hebu kataa kubaki pale pale. Sasa ni wachache huwa wana uwezo, hey, wa kutembea na hiyo frequency sawa sawa, eh? Kujua kwamba wakati hapa nilipo inatosha, natakiwa hii biashara niihamishie mahali pengine, sawa sawa, eh? Natakiwa hii familia nihamishie kwenye level nyingine. Ni wachache wana uwezo huo. So Mungu huwa anatumia mazingira, yeye mwenyewe anakutoa kwa lazima. Anakausha maji, si umeona, eh? Amekausha chakula, si umeona, eh? Unadhania Elia aliwaza mawazo gani pale? Hali ni mbaya kuliko kile. Wakati amevurugikiwa, ona Mungu anamwambia ondoka tena hapa, nenda wapi? Sarepta. Si ndio hivyo? Unaona mambo yanavyoenda? Si umeona kinachotokea pale? Nako pakawa pafai. Anafika Sarepta, Mungu amwambia nenda, hajajipeleka mwenyewe. Kinachotokea ni nini? Anakutana na mwanamke mjane. Nisikilize ile ile ya kunguru tena. Analishwa na mwanamke mjane miaka mingapi? Miaka mingapi? Mitatu. Anakula kwa mwanamke mjane miaka 3, wakati mfalme Ahabu hana chakula. Si mnakumbuka? Umeona vile Mungu ni wa ajabu. Kunguru anamlisha wakati mfalme hana chakula.
Mimi niwaambie nyinyi watakatifu, kubali kutoka mahali ulipo na kubali kukaa, kuwekwa mahali ambapo Mungu anataka uwepo. Kuna neema ya ajabu katika jina la Yesu. Ende kule. Mimi nililia siku, naambia unaenda Shinyanga. Babake nikamwambia mtoka mbali, naenda Shinyanga kwa sababu ulinifundisha kutii, lakini kwa akili zangu siko tayari kwenda kuishi Shinyanga. Na wewe utabadilika, taka usitake, katika jina. Panaanza kukataa, mazingira yanaongea. Maana yake habari hapo, neema ya hapo imefanyaje? Imeisha. Naomba uwe flexible haraka sasa kucatch frequency ya Roho Mtakatifu ya kupokea neno la maarifa. Amina watakatifu, fungua masikio kuliko tembo uweze kusikia kile Mungu anakuelekeza physically, mentally or spiritually. Wangapi tuko pamoja kwa jina la Yesu? Anashangaa hapa hapafai, ni Mungu ameruhusu. Maana yake neema hapa imeisha. Kuna maana level hii sio level yako, umefanya vizuri. Nataka ameenda akaishi kwa mwanamke mjane miaka 3. Neza tena tukio fulani bovu pale, mtoto akafa, si mnakumbuka jamani? Alafu akamfufua, si ndio hivyo? Wewe unadhani hata kama mtoto alifufuka, kwani mtoto alipokufa mashtaka ya mama yalipelekwa kwa nani? Si alimfuata Elia? Akamwambia sikukwambia wewe, hivi umekuja nyumbani kwangu ndio yametokea mtoto. Wakati anawaza hivyo, Mungu anamwambia ondoka, nenda katika jangwa la Karmel. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana jamani. Bwana asifiwe jamani. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Nenda katika mlima wa Horeb. Naishia hapo. Alipoondoka Elia akaenda kwenye ule mlima. Sawa sawa. Morning Glory nilichimba sana. Ametumwa kwenye mlima. Nisikilize hii point, iko complicated, lakini ukielewa itakusaidia. Maandiko yanasema akwenda kwenye mlima. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Ameambiwa nenda mlimani, yeye akaenda wapi? Kwenye pango. Kuna kitu nataka uconnect data. Kila alipoenda, alipopaswa, neema ilifanyaje? Ilifunguka. Wepesi ulifanyaje? Ulipatikana. Mambo yalikaa vizuri. Sasa hapo anatoka, badala ya kwenda kwenye ule mlima, yeye akaenda kwenye nini nimesema? Ile Wafalme wa Kwanza 19, 11, 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kwenda kwenye mlima, Mungu alikuwa anataka muonyeshe kitu kipya, aseme naye maongeo mapya. Nilifundisha wiki ile iliyopita. Yeye akaingia kwenye lile shimo, akaingia kwenye lile pango. Wote mnajua nini kilitokea kwenye lile pango. Nikawaambia watakatifu, watakatifu, kuna wakati na ni mara nyingi Mungu anatupeleka kwenye maeneo sahihi. Mungu anatuongoza kwenye maeneo sahihi kwa sababu ya tabia zetu. Hey, sikiliza kwa makini. Kwa sababu ya malezi, tabia zetu, issues zetu, unakuta tunajipeleka kwenye maeneo yasiyofaa. Ametumwa, mara ya kwanza nilikwambia nenda ukalishwa. Mara ya pili nenda ukalishwa na mjane, neema inakufuata. Nenda kwenye mlima. Yeye ameenda na matatizo yake na mavitu yake, akaingia kwenye shimo. Nini kilitokea kwenye shimo? Akalala ndani yake. Tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, ona Mungu anachomtokea kwenye shimo. Anamwambia, we Elia, unafanya nini hapa? Sikukwambia uende kuingia kwenye mashimo mimi. Kula kwingine hakumwambia. Alipotii anafika anakuta neema. Wengi mnaishi kwenye mazingira haya. We unamuuliza Mungu maswali na yeye anakuuliza maswali. Ona kinachoendelea. Unafanya nini hapa? Unafanya. Akasema nimeona wivu mwingi kwa ajili ya nani? Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako. Tulia hapo. Si kama vile kajibu ni kazuri, si ndio eh? Si kama vile neno ni zuri. Ona, anasema niko hapa kwa sababu na wivu na wewe. Si maneno mazuri hayo jamani? Ayaona Mungu anavyomtoa, anavyomsodoa. Samahani kwa neno hilo. Mungu hakutishwa nayo maneno yake. Bwana akamwambia, wewe na wewe unaenda wapi? Mimi naongea vingine, naoneka vingine huko. Umeua manabii wako, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu, wafanyaje? Waiondoe. Ona Mungu, twende mbele. Akasema, ona Mungu alimjibuje? Toka. Nami leo nakwambia wewe unayeng'ang'ana, hutaki transformation, na kuamuru toka hapo ulipojiweka kwa jina la Yesu.
Ondoka hapo ulipojiweka kwa ajili ya comfortability. Unajisikia, ondoka, usiangalie hivyo vitu. Angalia Mungu anasema nini jamani. Angalia kusudi linasema nini. Ona yale majibu aliyotamka pale Elia. Mambo matatu ambayo hata Wakristo wengi. Jambo la kwanza, kwenye mapango. Mtu yeyote aliyejificha kwenye pango hayupo kwenye kusudi la Mungu, ana tabia zile. Cha kwanza ni kunungunika, kulala mika. Kulala mika. Kulala mika. Wameua watu. Kumbe Mungu anamwambia nimejisazia watu kama elfu ngapi? Toka, nina watu 7,000 wa aina yako, huko peke yako. Yale malalamiko yote ni ya uzembe tu, hayana msingi wote mbele za Mungu. Roho ya manunguniko, malalamiko tu. Kutana na mfanyakazi aliye kwenye pango, ameenda kuomba kazi, mikono niko, naomba kazi baba, nashukuru, asanteni kwa kukubali maombi yangu. Akiingia kwenye kazi, yani huyu bosi huyu, huyu bosi Mungu anajua, baba napita, tunapita mchungaji, tunapita, tunapita mchungaji, tuombe mchungaji nini? Yani pale kuna wakala wa shetani. Wewe ndio wakala wa shetani. Wewe si ndio ulienda pale, si ulimkuta? Hivi mwenye shida ni nani? Wewe mzee sawa, wewe ni bosi. Mwenye shida ni nani? Wewe umekuja, ulimkuta huyo bosi, si ndio jamani? Halafu unasema wewe mbona mna tabia mbaya hivi? Roho ya malalamiko huko kwenye pango. Mungu anasema toka hapa. Eti wameua, wanakuhusu nini? Na mambo na wewe. Usipokaa mahali Mungu anataka utalalamika. Mke ana malalamiko, mke ana malalamiko juu ya mume. Mume shida yupo kwenye pango. Huyo kuna mahali Mungu alitaka awepo, amekaa taa. Msaada wa kwanza mwambie toka hapo kwa jina la Yesu. Na ole wako upate rafiki aliye kwenye, uingie kwenye pango na upate rafiki mwenzio mle, ndio utaona mziki wake. Mwenzako moyo umebadilika, unapigia huku, anakuambia uyeni wewe hata mwezi una. Mjomba wangu ulipopigia hapo, alipiga mwezi mmoja, tulizika. Wa kwenye nini huyo? Wa kwenye nini huyo? Wa kwenye nini huyo? Unamwambia ili kanisa acha, tunakwambia sio acha tu. Yesu arudi mapema, mauti iko kwenye sufuria hapa. Unajua huyu ni mwenzio wa kwenye nini? Kwenye pango. Unasema masomo magumu, kanasoma form 1 haka. Masomo magumu. Anakuambia hiyo ndio form 1, hiyo ni nini? Hiyo geography. Ngoja physics utaona. Yaani mtoto anaanza kujiandaa kwamba physics inafanyaje? Haifai. Anaharibikiwa huyu. Shida ni kwenye pango. Naomba nikusii, ole hata kama upo, toka, ole wako upate rafiki wa kwenye pango. Mwenzio na miaka 42 sasa na miaka 30 sijapata mchumba. 30, mimi na 45 hapa. Mimi na 40 na ngapi? Na tano. Hivi niambie nini kinafuatia baada ya hapa? Wewe utaolewa nakwambia. Fuatilia hata wadada wengi na wakaka wengi wasiosomeka someka. Angalia nani anaambatana naye. Sema nakataa marafiki wa kwenye mapango kwa jina la Yesu. Biashara imeharibika, haiendi. Mwenzio biashara imegoma kabisa. Wewe hujui, hujasikia bado. Una kifua? Una kifua kwanza? Nihakikishie una kifua. Sasa nisikilize, hapa sukari. Hapa ndo mlango wa kuzimu, lango la kuzimu la tatu liko hapa mtaa wa Sukari. La kwanza liko Nzega, la pili liko pale Mwanza Mkolani, hapa ndo liko la tatu. Hapa. Maana yake ni hichi kinachokipitia ni kawaida. Huyo ni rafiki wa kwenye pango. Kutana na rafiki, biashara iende, anakuambia unamkaga saa ngapi? Ndio maswala anakuuliza, unamkaga saa ngapi? Unalalaga saa ngapi? Anakuambia badilisha mfumo wako wa kulala. Hapa panaeleweka kwa jina la Yesu. Mwenzio nimefungua, nilianzia hapa, sasa hivi na hadi wewe mtaa wa tatu na nataka nifungue nyingine mtaa wa sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hao ni watu wa kileleni katika jina la Yesu ambao walikubali kufika Mungu anataka wafike. Wanatamanigi kila wanayemuona chini wamuinue naye aje wapi? Juu. Nani tuko pamoja kwa jina la Yesu? Tabia ya pili ya watu wa kwenye malango ni, anasema, nimekwambia kwanza, la pili ni watu huwa wanajisikia kujitenga, loneliness spirit. Yaani hata hapa kwenye ibada mkoba bado imeisha. Bado imefanyaje hapo? Imefanyaje hapo ibada?
Imeisha hapo. Asalimii mtu, asalimii mtu, ni kujitenga, kujitenga. Loneliness spirit, roho mbaya kuliko uchawi, kuliko ukichayo. Unaweza wake wote, si ndio watakatifu? Lakini alikuwa na hilo liroho. Yezebeli anatoa neno moja tu, kama alivyowafanya hao na yeye jioni atakuwa pamoja. Lile neno lilipompiga pap, alitimua mbio mpaka akaenda akalala, akasema Bwana, natamani nifanyaje? Wote lonely spirit, wote walioko kwenye mapango, huko kwenye pango, moja ya tabia urio ni hizo. Unakuta mshirika anaduka, hataki hata washirika wenzio wajue na nini urio, anaduka. Sasa unauziaga mizimu maruani, yaani uko kipeke yako peke yako tu, hakuna hata siku ingine, kila siku kwenye gari. No, haya magari yasiwadanganye nyie. Unakaa kwenye gari tu, kwenye gari tu, umefunga na vioo, husalimiagi watu na unaona ni sawa. Hiyo roho ni mbaya katika jina la Yesu. Siku ingine acha, sahau kama mimi. Unatembea na miguu, utasalimia watu. Amina watakatifu. Hii inakufai kufai. Unawahitaji watu, Mungu anatumia watu. Amina. Na sio watu wa kwenye magari wenzio wanawatumia. Ni vijana hawa, watu wa chini hawa. Uwefuatilia watu wenye vitu wote. Mchongo wa kupata ni kwa hawa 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 hawa. Hawa boda wasioeleweka, mnaona waeleweke. Ni wa muhimu sana. Mungu anawatumia sana. Na wengine wamekuwa hivyo kwa faida yetu kwa jina la Yesu. Watu wangekuwa kama wewe, nani angekufungulia geti wewe? Nani angekufungulia geti wewe? Wote wangekuwa kama wewe. Unataka watu wawe smart wote. Wawe smart wakiwa kama wewe. Nani atamtuma mwenzie? Mwache Mungu aitwe Mungu. Loneliness spirit. Wewe mtu tu uko kazini, mtu kaiba mkate wa chai ya kazini, kachukua msilesi kaeka kwenye pochi. Bosi, bosi, hapa hatuko salama. Hatuko salama hapa kazini. Kuna mtu kabeba kwenye pochi. Wewe atakupiga msumari wa kichwa. Hiyo ofisi imeajiri mlinzi, wewe sio mlinzi. Eti nimeona mtu kaweka wewe utapigwa msumari wewe. Unaenda huyo bosi moja hajaokoka. Huyo unayemshtaki labda ndo anamtumiaga kubeba na vya kwake siku zingine. Sawa sawa. Watu wote wanaojitenga waga wanashambuliwa na pepo la hofu. Ukupataga mishtuko ya moyo huwa ni rahisi. Wanakuaga na hilo tatizo. Elia anaambiwa mwanamke amesema leo, kesho jioni unakufa. Akasahau yeye ndo aliua watu 400. Akasahau yeye ndo alishusha moto, alitimua mbio kama mbwa mwizi. Anamkimbia nani? Mwanamke tena muhuni. Utauliwa, utapigwa, utadhuriwa na vitu vya kijinga ambavyo wala havina uwezo, lakini sababu ni hiyo roho mbaya. Ondoka kwenye shimo katika jina la Yesu. Sifa ya tatu ya roho ya kujitenga, ya kwamba huyu mtu yupo kwenye shimo, ni ile hali ya kutaka kujipiga mwenyewe, hata kujiua. Natamani nife, unatamani hata ufe. Yaani unawaiwazia mawazo mabaya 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 mabaya. Gari inatembea, basi imefanya tu wow, kwa jina la Yesu. Wewe mpaka watu unawashangaza watu. Hii mbona hii ni kona ya kawaida tu wewe kijana. Jambo la kawaida tu. Unatembea unamkuta fisi kafia mlangoni kwako, bado useme asante Yesu. Kumbe ni fisi ndio liko hivi. Kwa jina la Yesu navunja. Wewe hiyo tu kwa jina la Yesu, moyo mishipa imeshapasuka hapo, imeshatanuka. Umeshatanua moyo hapo. Huo mshtuko tu kwa ajili umeshatanua wewe. Acha hiyo tabia, toka kwenye hilo pango. Roho ya kutaka kujiumiza, kujidhuru, kila wakati unajiwazia mawazo mabaya, mawazo mabaya, yani unajiwazia mabaya vitu hii, kitu kidogo tu cha kawaida we unauvikuza kuza vitu. Mungu akamwambieje? Toka hapa, sio mahali pako, nenda kwenye mlima nilikokutuma. Alipotoka akasimama kwenye mlima, wote si mnaona nini kilitokea? Ona Mungu alichomwambia, rudi Karmel, nenda Karmel, nenda. Akakutana na Ahabu. Hiyo andiko nililokupa pale 9:21. Kule alikokimbia, sawa sawa, eh? Yule aliyemsababishia matatizo, sawa sawa, eh? Ahabu aliyemwogopa, baada ya kutii, kukubali kwenda kutoka kwenye shimo na kusimama kwenye mlima, anaenda kukutana naye uso kwa uso. Mwanzoni alimkimbia, sasa hatua Point. Sawa sawa jamani, ya kuvikwa ujasiri. Amekuwa transformed, maana amepitia hatua zote. Anaenda anamkabili Ahabu, anamkuta Ahabu ana ile kesi. Kesi ya nini? Kesi ya yule nani yule? Yule Naboth. Anakutana, anakuja baada na sasa hapo nimekatiza, ni miaka mingi ilipita. Anakuja aliposema kwenye mlima, Bwana anambia pita njia hii. Anaenda anakutana na Ahabu. Ahabu ameua nani? Naboth. Badala ya kumkimbia anamwambia hichi ulichokifanya Bwana anasazia hukumu. Ahabu aliyekuwa na Eliya anapontaenda kukanyaga vichwa vya adui, kutesa waliokuvuruga. Kuna level ukifika watakukimbia katika jina la Bwana. Kuna matatizo yamekukona, yamekubana, kuna hatua ukikubali kufikishwa na Bwana kupitia neno lake, hayo matatizo utayakanyaga katika jina la Yesu. Hautamuona shetani tena. Mungu yamemuweka. According to Petro, Petro anasema na Mungu wa amani atamseta huyo adui yenu Ibilisi chini ya miguu yenu upesi. Utamuonea tena hapa, utamuonea kwenye viatu. Naomba simama katika jina la Yesu. Mbia hii ni physical katika mchana na usiku, na akupele. Ondoka kwenye leo pesha katika jina la Yesu. Twende kwenye mwache Roho Mtakatifu. Nataka tuongee kabisa, hata kama utaki kwa kawaida, mazingira yabadilike, kulipa gharama, maana kuna kupoteza watu, maana kuna kusababisha mfumo usiende kama unavyotakiwa. Yote yanawezekana, lakini cha msingi Mungu anataka utoke hapo, biashara yako itoke hapo, afya yako itoke hapo, utoke kwenye utegemezi wa madawa, uingie sasa kwenye kuwategemeza wenzio kwa afya ya kiungu. Waje kwako waseme, tunasikia na tunafahamu kwamba we dada ulipitia kwenye kipindi kizito sana cha matatizo ya moyo, na tunajua tafaili lako liko pale, lakini tuambie imekuwaje? Mungu anakutoa kwenye level ya hiyo hali, uanze kusaidia wengine wanaopitia changamoto hiyo. Tunajua watu walikutambua wewe ni mtu wa kukwama mahali fulani, wa level fulani ya kiuchumi. Watu waje, Bwana afanye kitu mpaka watu waje waseme, tunajua mwenzetu ulikuwaga kwenye level hii, tuambie ulifanyaje ukatoka. Uwafundishe. Ni mtoto wa shule, masomo yalikuwa yanakusumbua yanakupiga, inabidi Mungu anaenda kufanya kitu mpaka watu wanakuja kuulizana, mwenzetu umepata siri gani? Utawaambia vile Mungu amekutoa hapo. Mungu anataka utoke ili iwe so. Nimekwambia usiogope hali unayoipitia sasa, ni lugha ya Mungu kukuhamisha hapo, kukupeleka mahali pengine. Basi kubali, sema katika jina la Yesu. Mama yangu, kazi iko. Sema tena kwa jina la Yesu. Sijui kama watu wamenielewa. Sema kwa jina la Yesu. Inatosha. Inatosha. Muda niliokaa hapa, muda niliosimama hapa, muda niliyotembea kwenye njia hii, inatosha. Inatosha. Miaka niliyokaa mahali hapa, miaka niliyotembea kwenye hali hii, miaka niliyotembea kwenye njia hii, ni wakati wangu sasa. Roho Mtakatifu, nipo tayari kusikia kutoka kwako. Nipe neno, nipe neno kama ulivyo patia neno Eliya, ulivyompatia neno Eliya, ulivyomsema naye kupitia neno, kupitia mazingira. Nipo tayari na mimi leo kusikia kwako, na ninaahidi uaminifu. Nitapiga hatua, sitang'ang'ania hapa, sitang'ang'ania steji. Ninahama leo, ninahama sasa kwa jina la Yesu. Ninaondoka kwenye uchumi wa kati, ninahamia kwenye uchumi wa juu. Ninaondoka kwenye huduma ya kawaida, ninaenda kwenye huduma ya kimataifa kwa jina la Yesu. Ninaondoka kwenye familia ya kawaida, ninaenda kwenye familia Ya viwango vya juu, ya viwango vya juu, ya viwango vya juu. Ni wewe, ni wewe uliyemtoa Eliya kwenye maisha ya kumkimbia adui yake, ya kumkimbia Ahabu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ukamrudisha, ukamrudisha kwenye nyumba ya Ahabu kama muhukumu, kama muhukumu, sio kama muhukumiwa tena. Naomba kwa jina la Yesu, Bwana nihurumie, vile nimetembea, vile nimepita, vile nimeteseka kwenye njia hii, kwenye njia hii, kwenye mji huo, kwenye hatua hii. Sasa ninaondoka, sasa ninaondoka, haijalishi maumivu yanakuwaje, ninaondoka kwenye pango hili, kwenye pango hili, kwenye pango hili, kwenye pango hili la kujihesabia haki kwa maandiko, kwa maandiko, kwa sababu, kwa hali ninaondoka. Wewe Bwana ambaye ulikataa kumsikilia Eliya, ukamwambia toka, mimi leo natoka, nimelisikia hilo neno, ninaondoka. Naondoa watoto wangu, naondoa watoto wangu, wataje na majina hapo. Ninaondoa watoto wangu, naondoa watoto wangu, naondoa watoto wangu, naondoa watoto wangu, naondoa wazazi wangu, taja na majina. Naondoa familia yangu, naondoa watu wa kwetu, taja na majina. Naondoa watu wa kwetu, naondoa kwa jina la Yesu. Naondoa Rehobothi, naondoa Rehobothi, naondoa Rehobothi, naondoa Rehobothi, naondoa wanawake wa Rehobothi, naondoa wanaume wa Rehobothi, naondoa vijana wa Rehobothi, naondoa watoto wa Rehobothi, naondoa watakatifu wa Rehobothi, naondoa mtoto wangu Yohane, namuondoa mtoto wangu Jedidia, namuondoa Cheri Jashubu, namuondoa Rehobothi kijana, naondoa wanaume wa Rehobothi, naondoa wanawake wa Rehobothi. Naondoka, taka usitake, ishu hapa ni kuondoka. Acha kufanya kikao na huo ugonjwa, na huo ugonjwa. Kuna mtu anaumwa hapa, kuna mtu anaumwa hapa, wako watu wanaumwa hapa. Umeingia na ugonjwa, pokea neno la kinabii, pokea neno la kinabii. Sasa ni sio kitanda kwenye hiyo rekodi. Kama utabaki hainihusu mimi, nimekuletea neno hili. Bwana hataki kusikiliza eti ni kansa, ondoka. Eti ni kifua, ondoka. Eti ni wazazi, ondoka. Eti sikusoma, ondoka. Eti ni uchumi, ondoka. Eti ni mapepo, ondoka. Wapumbavu, Bwana anasema ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye hayo maumivu kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye hicho kichomi kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye hicho kidonda kisichopona kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye hizo fikra potofu kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Acha kutoa sababu, ondoka kwa jina la Yesu. Acha kupoteza muda kujieleza, ondoka kwa jina la Yesu. Mwambie ondoka kwa jina la Yesu. Acha kujieleza eleza, acha kujiambia ambia, ondoka kwa jina la Yesu. Kama Eliya mwenyewe alitoa sababu, alisikilizwa? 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 Sababu zilikuwa mbaya zile, si nzuri. Mungu alijadili, alimwambiaje? Ondoka, toka. Tena sio ondoka, toka hapa, nenda nilikokutuma. Nimekwambia uende kwenye mlima, wewe unaenda kwenye pango. Na wengi hapa ndo mko hivyo. Mungu alikuna mahali aliwaelekeza muende, amjaenda. Ulitumwa utumike, umetumwa kumwimbia Mungu, unazurura tu hapa, umejificha kwenye pango huko, unajiwekea sababu zingine. Ulitumwa uwe mshuhudiaji, umejificha huko kwenye pango lako, unajitetea na kazi. Ulitumwa ufanye kitu fulani, na unajua, kila mtu anajua. Ondoka, nenda kileleni, usinieleze maelezo yako hapa. Eti wameua manabii, eti na wivu, una wivu gani? Utii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka. Natumia neno zuri ya kumwambia ondoka. Alimwambiaje? Toka.
Toka, nenda nilikokutuma. Haya yanakukuta kwa sababu umejiweka mahali ambapo mimi sikukuweka. Ungeenda nilipokuagiza kwenda, najua vile ningekutunza, najua vile ningekutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Tunaelewana nyie? Dada mmoja, mshirika mmoja hapa alikuwa na matatizo ya ajabu yasiyoelezeka. Ni wa hapa huyo, natoaga wa mbali. Nikamwambia wewe shida yako moja tu, wala uhitaji maombi wewe. Wala usinipotezee muda. Unaenda kwa wahuni huko wasiojielewa, wanafunga na makanisa. Ndio watakuwekea mikono, maana wanakimbiliaga hapo. Unaumwa mkono, unaumwa mkono. Nani alikudanganya mkono? Wewe ungewekea mkono Elia angesalimika. Mungu alimwambiaje pale? Alimjibuje? Suluhu yake ni kutoka, toka huko uliko. Wewe uko mahali ulikojiweka mwenyewe. Umekubali kuwekwa mahali na mamizimu na babako na mamako, wakati wewe uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Nikamwambia neno likanijia neno la kinabii tu, wewe jibu lako liko pale. Nilimwambia liko pale madhabahuni. Nilimjibu hivyo hivyo, jibu lako liko madhabahuni. Nikamwambia kwa neno fulani, madhabahu itakuuza. Hakuna anaweza kukuuza wewe, ni madhabahu tu. Namshukuru Mungu, nilipuuza na mimi niliongea kijinga tu. Akumbe alilipokea bwana. Sikwambia alifanya nini, lakini alitii. Mungu alimfanyia kitu hata kushuhudia mimi hapa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Toka. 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 Toka nimesema. Mnanielewa vizuri? Wewe unanielewa wewe? Unanisikia? Acha ukuzungupoteza muda wako. Toka. Basi. Nataka unacheza. Mungu ana mawazo anakuwazia Bwana Moleli. Kubali kutoka hapo. Umesikia mama? Kuna mahali toka, kuna mahali kubali, nenda kuwa pale Bwana ametaka uwepo. Uone kama utaendelea na hizo nyimbo zako zisizo na mbele wala na nyuma. Uone kama utaendelea na hizo sala zako ambazo ni makelele tu kwenye masikio ya Mungu. Toka. Nimesema toka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la nani? La Yesu. Nani anaelewa anachoongea hapa? Toka. Oh. Sina hela ndio maana biashara haiendi. Toka hapo uone kama itaenda. Kuna mchawi wa duka la pili analoga biashara yangu. Wewe hakuna cha mchawi anaweza kusogea mahali ambapo Mungu amekwambia uende. Kweli sio kweli? Hawezi kusogea. Ile territory ya mahali umeenda, Mungu akisema nenda pale, huwa anahakikisha anakuwa provider wako yeye mwenyewe, sawa sawa, anakuwa security yako yeye mwenyewe, sawa sawa, kila kitu anakuwa empower, utakuwa empowered na yeye, utakuwa yani kila kitu atakuwa yeye. Bwana asifiwe sana. Mungu hahitaji kubebewa mizigo na watu, wala hahitaji umbebe mzigo wewe. Anaweza yeye kukubeba na mambo yako. Toka kwa jina la Yesu. Uone kama hayo magonjwa yataendelea kusumbua watoto wako. Uone kama hizo tabia zitaendelea kwa familia yako. Sasa niweke vizuri hapa. Kuna watu mna ndoa hapa. Ndio sababu mchungaji amesema hapa inabidi na mimi nitoke, labda nilienda vibaya. Kutoka kwenye ndoa ni rahisi, na kwenyewe tunatokaga, si ndio eh? Si vijana mnakumbuka? Wenye ndoa fanya mkono hivi. Unakumbuka kabla ya kuoa vile ulikuwa unaona nikioa ndio mambo yatakuwa mazuri. Unakumbuka eh? Ndio hiyo kanuni ya Mungu. Ulipooa tu pap ukayafurahia, si ndio eh? Baada ya miezi 6 mitatu. Ukiwauliza wanandoa wengi wanasema ni heri usioe tu. Wengine watakwambia ni heri usiolewe, baki hivyo hivyo. Na Paulo akasemaje? Na shauri ambaye hajaolewa baki hivyo hivyo. Alikataa kukua. Alikataa kufanyaje? Hata ndoa. Nimekwambia hapa pale hapata endelea kuwa pale. Kuna mahali patakuwa kama wapi? Hapa. Kuna wakati ulipooa ulifurahia sana, lakini baada ya muda ukaona ni kawaida kabisa.